Wamama, nimefurahi jamani kwa upendo wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi moja kwa moja tutaingia kwenye neno. Sitasema kwa muda sana, tutaongea kidogo tu namna ya kutiana moyo katika safari hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la leo tunasoma, neno la leo linasema kwamba usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zangu, kutokukata tamaa ni hali ya kutokuvunjika mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi tumtegemee Mungu kwa kila jambo, katika hali ngumu kiasi gani, basi tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona kabisa katika maisha haya tunayotembea nayo huku duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapitia vikwazo vingi sana. Pengine unaweza ukatumainia mwanadamu ukajua labda nikimueleza tatizo langu, labda huyu ndo atakuwa msaada. Lakini ndugu yangu, yule mtu anaweza akakukatisha tamaa kabisa. Kinachotakiwa ni kumwangalia Mungu.
Amen.
Mungu ndio jawabu tu la maisha yetu, kwamba unaweza kujaribu hili lakini ukaona hapa nimefika mwisho kabisa, lakini kwa Mungu ndio linawezekana hilo. Ukimweleza mwanadamu mwenzako ataenda kukutangaza, lakini Mungu anafanya jambo, watu wanaona tu kwamba huyu na yeye amepita hili, wanabaki wakimshangaa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tutaenda kusoma katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Naomba lada utusomee.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ameniudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona neno la Mungu hapa. Huu ni mfano wa mwanamke mmoja mjane ambaye alikuwa kama amedhulumiwa, lakini